Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi kama msemaji mkuu nawashukuru ndugu zangu kwa kuweza kufika katika sherehe hii hapa ya mwisho kumsapoti ndugu yetu Bwana Matutu kwa kumpoteza mtarajiwa wake, mke ambaye alikuwa anatarajia kufunga naye ndoa. Kwa kabla ya kufika kwenye sherehe hiyo ya ndoa, Mwenyezi Mungu ametuleta kwenye sherehe hii hapa ya huzuni. Nawashukuru kwa kuwa mmeweza kuja kujumuika na sisi ili kuweza kumsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya milele. Jambo hili sio la mtu mmoja, jambo hili litamfika kila kiumbe hai. Hivyo basi tunatakiwa kusaidiana sana, kusindikizana katika jambo hili, lakini pia kujiandaa nalo. Na jambo hili huwa haliangalii dini, kabila, wala rangi, wala pesa ya mtu. Ndugu yetu aliondoka aliyakuwa tukiwa tunampenda sana, na mtarajiwa wake aliyekuwa anafikiria kufunga naye ndoa, yeye ndo alikuwa anampenda zaidi. Lakini nisitaki kuongea sana kwa sababu hapa watu wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kujumuika hapa, na baada ya hapa hakutakuwa na matanga. Baada ya kupata riziki ndogo ambayo tutakayojaliwa, basi kila mmoja atakuwa na uwezo wa kwenda pale ambapo anaishi katika makazi yake. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuwaleta salama, basi pia tunakithirisha dua zetu kwake ili aweze kuwarudisha salama. Na kwa kuongezea jambo lingine kwa haraka haraka, najua mambo ni mengi, kila mmoja atakuwa na jambo lake ambalo analiwaza, lakini nikumbushie tu, kuna wale ambao walikuwa wanamdai marehemu. Majibu yalishatolewa kwamba nani muhusika wamuone, ni ndugu yake na Bwana Matutu, atalipa hayo madeni. Basi nitoe shukrani zangu kwa haya machache, lakini kubwa kubwa, ndugu zangu, nasisitiza juu ya kumwabudu sana Mwenyezi Mungu na kumwogopa, kwa sababu huko ndiko marejeo. Mwanadamu ameletwa duniani akiwa na sherehe tatu. Ya kwanza ni kuzaliwa, sherehe ya pili ni kuoa ama kuolewa, ambayo tulikuwa tunahitaji moja, lakini tumezipata zote kwa wakati mmoja, na ya mwisho ni kifo, na ndugu yetu ndo tayari tumeshaenda kumstiri. Tuunganeni kwa pamoja kama ambavyo tumeungana kwenda kumstiri ndugu yetu, na hapa kilichobakia tupate riziki, alafu kisha mambo mengine yaendelee. Leo ni kwetu kwa Bwana Matutu, kesho ni kwa yule na kwa yule. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa haya machache. Asanteni sana. Mimi ni mwanadamu, kama kuna sehemu ambayo itakuwa nimewakwaza kwa hizi dakika chache ambazo tumeonana hapa, basi ndugu zangu na waombeni munisamee. Na baada ya hapo inabidi tupate dua kidogo. Tutasoma dua Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahu biha Allahu biha suratul hatima. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ndugu yetu mstiri katika nyumba yake ya milele. Ya Rabbi, umuondolee adhabu za kaburi. Ya Rabbi, umpe subra ndugu yetu alikuwa anatarajia kuoa. Mwenyezi Mungu, umtafutie mke mwingine ambaye atakuwa mwema zaidi ya huyu. Ya Rabbi, umsaidie katika hiki kipindi kigumu, umuondoshie ugumu ambao ulompa. Ya Rabbi, unampa mwanadamu mtihani ambao yeye anauweza, na yeye kwako muona anauweza, lakini ya Rabbi hawezi kuweza bila ya wewe. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa nini kila siku mwanangu? Mwanangu ana mkosi gani mwenzenu? Siwezi peke yangu. Watoto wangu wataonekana na ila, kila mwanamke anakufa kweli.
Machozi yako hayawezi kumrudisha. Huyu ni mtoto wa kiume. Akajaribu kuvaa viatu vyako, lakini havimtoshi.
Mungu nisaidie, siwezi peke yangu, siwezi mimi kushuhudia kila siku mwanangu tu.
Nyamaza Mama Tutu, inabidi tukae.
Mungu nistiri mja wako mimi.
Hebu nyamaza.
Nishike mkono Mungu, nifute fedheha hii. Watu wananionaje mimi? Watu wananichukuliaje eti? Wakina mama wenzangu, kwangu tu, kwangu mimi. Oh, sitaki kuamini mwanangu atapewa hila eti mama Dado, watoto wangu watapewa hila, mwanangu ataonekana na mkosi, hawezi kuoa tena,
Simama usiwape watu faida,
Matutu haoi tena.
usiwape watu faida. Msibani wetu sote, kwani sio kwako tu linatokea, hata kwangu linatokea. Sijui watoto wetu wana nini, sijui kuna tatizo gani.
Umeniita huku pembeni ghafla wakati unajua kabisa mimi pale nipo karibu na mfiwa na mimi ndo mfariji wake.
Mimi kuna kitu sikielewi hapa. Kuna mambo yanatokea ambayo mimi sielewi, au kuna kitu ambacho unatuficha?
Hivi Kalunde, unaweza kuficha moto ilhali moshi unaonekana? Sisi hapa tunachokificha ni kitu gani yani? Kuna mtu anaficha msiba?
Kwa sababu mimi mpaka naogopa. Yaani sio mimi tu peke yangu, nahisi hata watu wengine. Kila siku ni wewe Matutu, ni wewe Matutu. Kuna kitu gani hapa katikati? Mtuweke wazi, maana tulikuwa tunaogopa hata kutembea sasa.
Hivi Kalunde, kwanza huo ujasiri umeutoa wapi wa kuweza kuniuliza kitu kama hichi? Ilhali mimi mwenyewe kinaniumiza kila siku naitwa leo.
Yaani bora unishirikishe nijue, lakini sio kwa hivi ninavyokaa. Mimi naogopa. Bora unishirikishe nikae kitu nakijua kwamba ni kitu fulani, lakini mnakaa tu kimya, mimi nitaelewa nini?
Kalunde, mimi naona wewe hauogopi kama tunavyoogopa sisi. Hem, jaribu kuvaa viatu vyetu, alafu vaa viatu vya mama Matutu na mama Mwadadu. Wewe ni mwanamke, hebu jaribu kuvaa hivyo viatu, alafu ukiona vinakufaa ama vinakuenea, jaribu kuja kutuuliza tena kwa mara ya pili. Hii hali kwetu inatakiwa mtupe msaada na kutufariji, lakini sio kutufuata na maneno makali kama hayo. Hivi unadhani sisi tunapenda?
Yamezidi. Tumejitahidi kuvumilia, tumechoka. Kila siku linatoka hili linaingia, linatoka hili linaingia. Mbona hatui na amani?
Sawa Kalunde, mimi nadhani huu muda tuliotumia hapa, mimi ngoja nimwahi mfiwa. Yule bwana ana hali ngumu. Mimi naona hapa sio sehemu sahihi ya kuongea, nitakutafuta. Mimi ngoja nimwahi bwana Matutu, sababu mimi ndo mfariji wake wa mwisho.
Wangu, najaribu kujikaza, nashindwa, naumia.
Najua hili tatizo ni zito sana, kulibeba huwezi kuhimili, lakini jitahidi dada yangu, usilie sana, utakufuru dada yangu.
Kwa nini mitihani kila siku inatupata sisi tu? Kwani kibaya zaidi mitihani yote inafanana. Matutu mchumba wa tatu huyu anapokaribia mwanangu kufunga ndoa tu, mchumba anakufa katika mazingira ya kutatanisha. Mungu, naumia.
Dada, utakuwa na mkono wa mtu, hii sio bure dada yangu, lakini tujitahidi, tukimaliza matanga tu tuende kwa mtaalamu tukaangalie nini tatizo.
Halafu kwa nini na rafiki yake Mwadadu matatizo yanafanana? Mwadadu mke wa pili amefariki, mwanangu watatu, kuna nini? Mungu wangu, kwa nini hii mitihani tupate sisi tu halafu inayofanana? Kwa mzazi yoyote lazima awe na mashaka, lazima nitafakari, nijiulize maswali yasiyokuwa na majibu.
Mwanangu ana kitu gani? Kwa nini yeye tu? Alafu bado kijana mdogo.
Usilalamike sana dada, najua ni ngumu lakini kulipokea hili. Lakini usilalamike sana, unakuwa kama unakufuru. Tumwachie Mungu tu. Ila najua kweli kutakuwa na kitu hapa.
Alafu sasa yeye na rafiki yake Mwadadu.
Alafu sijajua Matuntu atakuwa sijui yuko wapi. Naye yupo na msongamano wa mawazo, najua tu.
Kamwangalie mdogo wangu.
Kamwangalie naye huko nje.
Kamwangalie mwanangu. Mwangalie.
Jikaze, jitahidi.
Mwangalie mwanangu, mtihani huu ni mkubwa kwake. Anapitia katika umri mdogo jamani. Amtie nguvu Mungu, amtie nguvu mwanangu anapitia. Mwanangu anapitia kipindi kigumu.
Mamdogo, mimi yari inaniumiza sana mamangu. Mi sio kama napenda, mi sipendi hivi vitu vinavyotokea mama.
Naelewa hilo mwanangu. Dada mwenyewe amekaa huko ndani anawaza, anasema kwa nini mwanangu kila wakati anamtokea matatizo? Lakini mwanangu, nimetoka huku nje na kukuta umekaa huku peke yako unalia. Ili jambo limeshatokea, itabidi ukubaliane na ukweli. Kubali, kubali matokeo mwanangu. Hizi ni changamoto za muda mfupi, yatakaa yataisha. Usiwaze sana.
Mamdogo, changamoto zipo sikatai, lakini kwa nini kila siku mimi nafikwa nini yani? Kila anayetaka kumuoa mimi anakufa. Kila anayetaka kumuoa anakufa. Kwa hiyo sasa basi mimi ina maana mimi nitakuwa sioi. Mimi nitakuwa sioi mamdogo.
Haya mambo yataisha mwanangu.
Lakini hamna mama.
Mwanangu usilie. Usilie mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume. Ninakuomba ujikaze. Jikaze. Najua hili ni zito, lakini jiweke jepesi. Ukifikiria sana haitasaidia chochote mwanangu.
Sawa mamdogo, nimekuelewa. Naomba nikapumzike basi.
Haya mwanangu. Usiwaze tena. Sitaki nisikie tena huko huko chumbani unalia.
Binadamu sio malaika, kukosea ameumbiwa. Hili nalo litapita, moyo wangu utazoea. Kosa moja lisivunje ndoa, minazidisha mwenzangu natoa. Familia umeibomoa, umekuwa bubu.
Mtema na Sifukwe, mapacha wapenda nao wa nje hao.
Ndio sisi wadada wa mtaa. Tuambie.
Alafu mbona sijaona msibani ndugu zangu? Ama nataka kuniambia taarifa mjaipata?
Taarifa tunayo vizuri, tutasije kuipata wakati tunakaa mtaa wa pili. Ndio kama ulivyosema mapacha wadada wa mtaa, tuache kujua taarifa zote za mtaa.
Yaani hizo taarifa tunazo, lakini tunajiuliza kwa nini mkiwa mnataka kuoa ikikaribia harusi lazima mwanamke afe?
Bado tuna malengo yetu baba.
Hebu nani? Hebu waisha nani hivi vitu pale msibani eh? Sawa? Nakuja.
Angalia mdogo wangu asikumalize na wewe na uzuri ulionao.
Hebu nisikize Sifukwe. Nisikize Mtema. Kifo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kumuua mwanadamu mwingine. Ile huaga inatokeaga ni sababu tu, mtu kashika kisu kamchoma kafanyaje, ila mwenye sifa ya kuua ni Mwenyezi Mungu. Asikudanganye mganga, asikudanganye sijui nani nani kwamba eti kuna kiumbe kina sifa ya kumuua binadamu mwingine. Hicho kitu hakipo. Sasa mnavyojaribu kutubebesha dhambi hiyo sisi, hebu tazameni na jambo lenyewe lipoje. Mioyo yetu inakuwa inapata maumivu makubwa.
Achumbie Matutu mwanamke afe. Achumbie Mwadadu mwanamke afe. Kwa nini asipange sehemu zingine?
Sifukwe, hebu jaribu kuvaa viatu vyetu. Unadhani sisi tunapenda?
Mtazama kijiji kizima sasa, vidole vimekuwa kwetu sisi. Sisi ni kina nani? Hivi unadhani kwamba ni jambo rahisi sisi tunaweza tukaua? Usidhani.
Hivi yule mwanamke wa kwanza alikufa, mwanamke wa pili kafa, huyu wa tano, familia yenu ina nini? Hamjiulizi, hamjifikirii, hivi familia yenu iko salama kweli?
Dada achana na kwanza, oh, mpangaji ni Mungu. Huyo Mungu anapanga kweli, lakini nyie mnafanya makusudi. Hapo tumeona kama mtu yani mnasikitika.
Mtema, Mtema, usitamani kujua usichokijua, vingine ukivijua vitakuumiza. Sitaki kuamini kama nyinyi ndio majirani tungekuwa pamoja katika kujadiliana kwenye swala hili tunalitatua vipi. Alafu nyinyi ndio mmekuwa mnatushambulia kwa maneno makali. Hivi unadhani tunaweza tukapata solution vipi?
Yaani kwanza mwenyewe pacha naogopa kusimama na wewe, maana unaweza kupita hivyo kaondoka na nyayo zangu, mwisho wa siku nikaambiwa na mimi nimekufa. Baba.
Kwa hiyo imani yenu ni kwamba sisi ni wachawi.
Tuondoke ndugu yangu.
Sio wachawi. Yaani nyie wachawi, yaani ndani ndani, yaani nyie mmezidi.
Aisha,
Ndio.
nimekuita muda mrefu sana na ukaniambia kwamba unakuja muda huo huo, lakini matokeo yake umenikalisha hapa, nimekaa sana, nimepigwa na jua. Kulikuwa na shida gani?
Ah, si unajua kule nanili kakangu alifiwa na wifi yangu mtarajiwa, ndio maana sijawahi kuja huku.
Msiba?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana nilivyorudi hapa nimesikia masuala ya msiba msiba, kumbe ule msiba upo kwenu.
Ndio.
Pole sana Aisha.
Asante.
Kwa hiyo ni nani aliyefariki?
Yangu mtarajiwa.
Okay, sawa, pole. Lakini vile vile hata kama hizo taarifa za msiba ningepata mapema mimi nisingehudhuria.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi na kakako si unajua tena hivi. Yaani mimi na kakako hatuelewani. Yaani ni kusalimiana tu juu kwa juu basi.
Kumbe.
Ila mimi nishukuru Mungu nimeenda safari salama, nimerudi salama, lakini nimerudi na mrejesho mzuri Aisha.
Rejesho gani?
Si nilikueleza kwamba naenda kuwaambia wazazi wangu kuhusu yale masuala yetu. Kwa hiyo nimeenda kule, nimewaelezea kila kitu, sijawaficha kitu chochote. Wakaniambia sawa. Kwa hiyo mimi nimerudi huku ili mradi kukupa jibu sahihi kwamba jiandae, hivi karibuni nakuja kukuoa.
Wewe tena koma, mimi swala kuolewa mimi silitaki hata kidogo. Nani aolewe ili afe?
Sasa ufe vipi Aisha?
Mimi kuolewa sitaki.
Hebu Aisha, ngoja kwanza. Kwa hiyo yani kusema kwamba hebu Aisha, hebu kwanza kaa hapa, ngoja kwanza kaa hapa kwanza.
Sitaki mimi kuolewa, sitaki.
Kwa hiyo kusema ndo msiba umekuchanganya, kwa hiyo mimi muuaji.
Kuolewa mimi sitaki.
Kwa sababu gani sasa?
Maana kwenye kijiji mtu akisema kuolewa ndio ikaribia anakufa. Kuolewa mimi sitaki.
Aisha, hebu kwanza kaa hapa. Mbona mimi sikuelewi siku hizi?
Sitaki mimi kuolewa.
Ngoja kwanza kaa kwanza hapa. Kwa hiyo mimi muuaji.
Mimi sitaki.
Aisha. Aisha.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya macho.
Mwadadu, najua nakusumbua na nakupa mtihani mkubwa sana ndugu yangu, lakini naomba uniwie radhi. Hii kazi mimi peke yangu siiwezi.
Matutu, mimi na wewe tumevuka katika urafiki. Sasa hivi mimi na wewe ni ndugu. Lakini tunapoelekea hili jambo mimi linakaribia kunishinda.
Sasa Mwadadu, likushinda mimi ananisaidia nani mshikaji wangu?
Matutu, hebu tazama kwenye kijiji tunavyodhalilika. Kila mtaa ninapopita nanyoshewa vidole, yule muuaji, yule muuaji. Hebu tazama ninavyodhalilika. Jaribu kukionea huruma hichi kijiji, kinateseka kwa sababu ya mtu mmoja. Kila unapotembea una fimbo. Kule kwenye msiba hiyo fimbo haikuwa hivyo, lakini tumefika hapa, tazama fimbo tayari ishaanza kuwa na marangi rangi.
Kiukweli Mwadadu, mimi sijali. Yaani swala la kunyosha vidole mimi silijali.
Sawa.
Mimi napambana kwa ajili ya Tuda wangu Mwadadu. Hali ya Tuda ni mbaya. Sio kwamba mimi napenda, mimi sipendi. Lakini hali yake inazidi kuwa mbaya. Mwadadu, ukimwona Tuda lazima utamuonea huruma. Naomba ushirikiano wako. Wamebaki wanawake wawili tu kufa. Wakifa wawili tayari Tuda anakuwa kaudi kwenye hali yake.
Sawa. Matutu, uliniahidi unahitaji damu za watu wanne.
Kwa ajili ya kuokoa maisha ya Tuda. Lakini mpaka sasa umefanya jaribio la kuoa mara tatu, wanawake wamekufa. Mimi nimefanya jaribio mara mbili, ni mara tano, wanawake wamekufa. Kunakoelekea tujaangamiza kijiji kwa sababu ya mtu mmoja.
Sikiliza Madado, una kifua?
Kifua ninacho.
Unaweza kuvumilia nikikuletea Tuda umuone? Unaweza kuvumilia?
Nitashindwaje sasa kama nimeweza kuingia kwenye hichi chama?
Huyu ndio Tuda sasa. Hebu mwangalie Tuda kwenye hali ambayo anayo Madado. Tuda anateseka.
Alafu mbona amebadilika? Yupo hivi?
Hiyo ni ishara ya kwamba damu anazopewa bado hazijamtosha. Anahitaji damu nyingi sana ili akae sawa. Na tukimcheleweshea atazidi kubadilika, na akibadilika atakuja kuwa mzuka wa kijiji. Watakufa watu wengi kuliko hao wanakufa sasa hivi.
Matutu, kama hii hali imefikia hapa, nilikuwa nina ombi moja tu kwako. Wewe na Tuda mngetafuta mahali pa kwenda kuishi tofauti na hichi kijiji.
Natamani sana hivyo hivyo. Lakini hapa ndipo sadaka za Tuda zimefanyika, hivyo hatuwezi kuhama mpaka jambo lake likae sawa.
Wifi Tuda si alikufa huyu?
Binadamu sio malaika, kukosea ameumbiwa. Hili nalo litapita, moyo wangu utazoea. Kosa moja lisivunje ndoa, minazidisha mwenzangu natoa. Familia umeibomoa, umekuwa bubu hutaki kuongea mama we. Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka, Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi.